Saturday morning tuko park. Huko kumetulia, kumerelax. Sasa kuna mahali hapa nataka kuonyesha venye inakaa matunda. So hizi ni pears. Mnajua pears ndio hizi sasa. Hizi ndio pears and then kuna apple. Hizi ndio apple sasa. Apple zimejaa. Hii mti yote ni apple hizi yote. Acha ni zoom in uone. Sasa ndio hii mti ya apple. Wenye mjaiona mti ya apple ndio hii sasa. Nimepeleka kusini magharibi mwa kaskazini mwa Germany kuonyesha apple, na ndio hii mti yenyewe. Hii ndio huku Germany. Na kuangapa kuwachanua. Leo jua ni kali. Hmm? Leo tunatembea tu uchi. Hatuna manguo. Tumevaa bra. I'm kidding. Ni vest. So nimefanya videos mingi YouTube kuambia venye unaweza fika Germany. Na posting hivi naulizwa tutafikaje Germany? Eh? Wewe tuelezee hii Germany tutafika aje? So leo niko hapa kuambia ile ukweli. Kitu ya kwanza unafaa kuweka mbele ni Mungu. Hmm? Ukishaweka Mungu mbele, kila kitu itakuwa fresh because you might struggle. Unataka visa, unataka kwenda majuu, but without faith, without God, you will never go anywhere from your country. Hii ni kitu niko sure. Take it to the bank. Allah, Yesu, unaomba Mungu kidogo, unaambia, "Hey, Mungu, nifungulie njia kidogo manze. Situation huku home imekuwa blunder, eh? Sina job, family wameenda, wasa wamenitoroka, sina mabeshte, unacheki." So unaambia Mungu atangulie mbele. Kitu ya pili, ukitaka kufika Germany, utafikaje Germany? Kitu ya kwanza ni usome lugha. Sasa hapo ndio kuna mambo. Hata before lugha, kitu ya pili lazima kuwe na pesa kwa account. Hey bro, huwezi omba Mungu na huna pesa kwa account. Lazima ukuwe na kitu kwa account, uko na pesa fulani, unajua hata ukienda embassy, uko na pesa ya embassy, uko na pesa ya kulipa ndege, unaelewa? So lazima hata kama unaomba Mungu, unasema Mungu nifungulie njia, at least you make something out of hiyo situation like Mungu, nataka kwenda Germany to better my life, but hapa niko na 40K ama hapa niko na 30,000. Hata msee anaweza kukuhurumia kuongeze hiyo do ingine, aseme ah, huyu boy amejikaza sana ama huyu dem amejikaza sana, so acha nimuongezee ka kitu and then anaweza enda embassy afanye mambo mbili tatu. Sasa kitu namba 3 ni lugha, lazima usome hii lugha. Germany si kama US, UK. Nawaambianga kila siku, Germany si kama US, UK, Australia. Huko wanatumia English na wewe ushasoma English, ushaelewa kila kitu. So huku lazima usome lugha yao. Hata kama unaenda France, unaenda Italy, unaenda Greece, lazima usome lugha yao ndio upatiwe visa because here in Europe things are different. They have like 26 different languages. So Europe si kama at United States ama UK, hizo ma kingdoms ziko united na wanaongea lugha same. Unapata msee wa Croatia, mwingine wa French, hata pale job hamuelewanangi. Unapata mmoja ni wa Croatia, mwingine ni French, but Mfrench, mwingine ni kutoka place fulani tu huko mbali mbali, hata ujuangi hizo majina zina exist. Unasikia mtu anakuambia anatoka Bosnia, mwingine anatoka Serbia, na wote wako European Union. So ile country unaenda lazima ujue unaenda wapi. Third step, soma lugha. Unataka kwenda France, soma lugha pale Alliance Française pale tao. Unataka kwenda Italy, soma Italianish. Italianish ni Deutsch ama ni unasoma unamaliza. Unataka kwenda Greece, soma hiyo Greek yao. Unataka kwenda Spain, soma Spanish. Eh? Unataka kuja Germany, soma Deutsch, German language pale Goethe Institute and then pass mark ni 60%. Sasa umeshasoma vizuri, uko na ushaomba Mungu, uko na pesa fulani kwa account, umefanya German yako mpaka B1 ama B yenye unataka B2, unaweza enda mpaka C1, C2 ukitaka, as long as you have money. Now go to the internet. You can apply for FSJ. Wait, you can apply for au pair if you are between 18 years and 26. You can apply for au pair. Unaenda pale kwa internet unatafuta au pair. So unaweza enda internet u apply for au pair. Unapatanga rahisi because lakini naambiwa Kenya walichoma. Wale wa Kenya walikujanga huku, hiyo kupata ni ngumu. So if you are between 26 and 50 ama hata 18 to 50, you can apply for FSJ.
FSJ ni contract ya one year, inaitwanga cultural exchange. So unakuja huku one year, you take care of the kids if your passion is in the kids or if your passion is the old wazee, unapatiwa visa ya one year, unakam Germany. Hata from there, after one year imeisha, you can start something called Ausbildung. So Ausbildung ni ile college unaweza fanya nursing, ufanye teaching, ufanye anything you want. After ushakuja umemalizia one year yako ya FSJ ama ya au pair, you can start ile kinaitwa Ausbildung, ufanye ufanye ufanye, ukimaliza and then unajua way forward. As long as you're in Germany, huwezi fukuzwa na mtu yoyote. Ati unaambiwa tu, "Oh, contract nini yako imeisha, contract imeisha, rudi home." You can do anything because now, like now the German government, they want people, but the people they want wale wako kama IT, software engineering, sijui engineering hizo. Kama umesoma hizo vitu zote, kubaki Germany ni rahisi sana, very easy, juu wanataka wasee wako na shortage ya wasee. So kama umefanya hizo ma IT, software engineering, nini nini hapo, anything related to hizo ma IT, computer science, wanataka wasee juu hizo skilled ya wasee huku Germany wako very less, so they need more people. So unaweza kuja huku, ukishafika huku una apply hii na hii ama kole nini na nini university, unabaki huku, then you start your life here. Unakaa huku sasa, unaanza YouTube kama mimi, ama unaambia wasee huku kule Instagram you're in Germany, ama unaambia your family sasa mimi so unaambia wasee mimi life yangu na Germany sasa saizi imefika kilele, so mimi nakaa Germany, nitakuwa tu nakaa kuwatembelea, narudi, naenda narudi. So wewe na life ya Kenya umesahau kabisa, and that's how you come to Germany. Hakunanga njia ingine. Hiyo njia ingine ni marriage, hiyo ni obvious. Gani ingine tena? But kama hujapata ka mtu, huwezi kuja Germany juu hujapata ka mtu ka Germany, so hiyo bado ni ngumu, but lazima bado uende shule. Hata kama ni marriage, lazima usome mpaka A1 ndio upate visa pale embassy, ndio sasa upatiwe visa ya kuja wapi? Germany. So huku si rahisi kukuja, but ukijipanga tu vizuri, ujitume, utafika huku na siku moja, siku mbili, tatu, ushakuwa Mgermany. So guys, you people are watching my videos, not even liking, subscribing, commenting. Mna watchingi tu. Ai, nyinyi mko tu, yani nachoma unajua hivi bwana, nimesweat. Nachoma unajua ndio niwachanue, niwapatie content, lakini nyinyi mnaamua tu you will consume this content for free. Not even subscribing, even commenting, like hata emoji tu unaweka tu hapo love ama hate ama nini, haina shida, just comment or like. That's how you support me and my video goes viral. So video zangu tu fikanga tu 1K zinakwama hapo. I don't know what's the problem, but make sure you subscribe, comment, and then I'll see you on the next one.